Huu hauangalii mipaka. Umoja huu tumeweka neno Arumeru kama kianzio tu. Tungeweza kuweka Arusha, lakini Arusha ina wenyewe na huenda wasitukubalie, lakini tukaona tuweke Arumeru ambako ndio chimbuko la kikundi hiki. Lakini kikundi hiki kitakuwa kwa ajili ya Longido, yuko katibu, kwa ajili ya mjini, kwa ajili ya Mwanza, kwa ajili ya Tabora, lakini itoshe kujua chimbuko ni hapa. Kwa hiyo wanachama, niko hapa kuwahakikishia yatakayosemwa humu ndani, hebu tu comply, hebu tushirikiane pamoja. Tusikae kwenye grupu kama watu wasiokuwa na malengo. Tukikaa kwenye grupu kama watu waliokuwa na malengo, kwa kuangalia fursa zilizoko katika maeneo yetu, na hakika tutafika mbali. Lakini yako mengine yatakayokuja mara baada ya grupu hili, naomba niwatie moyo. Wako watu watasema grupu hili limeanzishwa kimkakati. Kuna watu wanataka kugombea ubunge, sijui kuna watu wanaanza kuandaa. Mimi ninawaambia na hao wanaosema waanzishe ya kwao. Hatuwezi kutokuacha kuanzisha kitu kwa sababu tueti hao walioanzisha wana malengo yao. Sisi tunaanzisha na wao wakianzisha tutawaunga mkono, tutakwenda kama tulivyofanya hapa na tutasimama na nyinyi. Lakini msikae na kubeza, msikae na kuanza kuwashutumu walioanza. Ngereza naendelea kukutia moyo wewe na dada yangu Tausi, yatasemwa. We tazama kilicho bora, angalia kwa nini tumeanza grupu hili. Na ndio maana hata wakisema mwenyekiti yuko hapa wa mkoa wa UWT, naye ni mjumbe humo ndani, atakutana nao tu mama yangu na mama hapa mjumbe wa kamati ya siasa. Na uzuri tumeanzisha grupu na katiba ipo na hao wako. Kwa hata wakianza kutusema sisi ngao yetu ni hawa, walikuwepo na wakaona tulichokifanya. Hii sio siasa, hili ni grupu linaloleta watu pamoja. Biblia inasema ni nzuri watu wakikaa pamoja na kupatana na kupendeza. Na haya yako hata kwenye vitabu vitakatifu. Mimi niwatakie kila laheri na niwahakikishie nikiwa mkuu wenu wa wilaya ya Arumeru na grupu hili limebeba jina letu, mnaitangaza Arumeru. Mngeweza kuweka Friends of Hai, lakini kwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai ni mwananchi wa Arumeru, ndio maana naye akaingia kwenye grupu hili. Na msisite kututangaza vizuri, msisite kuhakikisha Arumeru yenu inakwenda mbele na inainuka zaidi. Na mimi niwahakikishie nitawapa ushirikiano wa kutosha wa 100%.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimekutana na ninyi live. Uzuri inayosema ni kwamba ni watu wanapanga, wanaorganize na wanatekeleza lile wanalokubaliana. Ni grupu la kwanza la mfano, bila shaka umesema Mheshimiwa Mwenyekiti. Maana wako vijana na watu kazi zao, akili zao zinazofanya kazi vizuri. Kwa kukutanisha hivi Moses isiwe mwisho. Maanake mimi na wengine, na nashukuru nimekuomba umwalike meya, nimekuomba umwalike Bananga, umewaalika. Ninakuomba hii isiwe mwisho, tukutane, tufanye mambo mengine makubwa zaidi, tupishane kwa hoja bila kugombana, tupishane kwa kuelekezana bila kuvunjiana heshima, tupishane kwa hoja. Mwisho wa siku tunarudi kukubaliana kwamba sisi ni watu wa moja. Tunapopishana katika yote, jambo linalobaki la msingi, tunarudi kukubaliana sisi ni wana Arumeru, marafiki wa Arumeru, wa Tanzania, na tunahitaji sana zaidi, tunamhitaji Mungu, tunahitaji serikali yetu iwe na amani, tunamhitaji rais wetu. Kwa hiyo bila kuvunjiana hiyo miiko na heshima, bado tunabaki kuwa watu wa moja, hata kama tutatofautiana kwenye namna ya kufikiri.
Tulikaa kama uongozi tukasema ni muhimu tukatuma salamu zetu za mwaka mpya kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu shughuli zote hizi na majukumu haya yote na pongezi tulizozitoa hapa zimefanyika kwa sababu ya uteuzi wake aliofanya uliotukuka na uliozingatia uadilifu mkuu. Kwa hivyo huu ni waraka wa pongezi na salamu za mwaka mpya wa 2020 kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutoka kwa marafiki wa Arumeru. Tunapomaliza mwaka 2019 na kupokea mwaka mpya 2020, marafiki wa Arumeru, kwa niaba ya wananchi ambao tumekuwa tukiwatumikia, tunakupongeza kwa dhati kwa kujitoa kwako katika kuwaletea maendeleo wananchi wanyonge, kupambana na rushwa na ufisadi na kuboresha nidhamu na maadili katika uongozi wa umma. Hakika tumeshuhudia wajane, yatima na maskini Waliodhulumiwa wakipata haki zao. Pamoja na miradi mingi ya Arumeru, tunashuhudia mradi wa kumaliza kabisa tatizo la maji wa zaidi ya bilioni 500. Tunakuombea kwa Mungu akupe afya njema na mwaka wa 2020 ukawe mwaka wa furaha, amani na mafanikio kwako na serikali yako.
Sisi tutakuwa tayari, mimi binafsi nitakuwa tayari kuchangia kuhakikisha kwamba kikundi hiki hakifi, ila kinazidi kupaa na kuendelea kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika na yanatokea kama maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambayo anayatoa, na sisi ndio tunaosimamia na sisi ndio tunaohakikisha tunaona matokeo ya mambo yote anayoyaagiza. Kwa maana hiyo, hata hao marafiki wa Arumeru, sisi tutakuwa bega kwa bega katika yale yote mtakayoyaamua.
Kwa niaba ya wenzangu wa jiji la Arusha kama meya mstaafu, nikupongeze kwa tukio hili. Tunafunga mwaka leo kwa heshima kubwa ya marafiki wa Arumeru. Leo tumekusanyika bila kuangalia vyeo vyetu. Nimekuwa kwenye magrupu mengi ya WhatsApp, marafiki wengi ndani ya chama changu cha zamani, chama cha sasa. Lakini niseme kabla sijapokea mwaka 2020 Januari, ni group la kwanza Arumeru Friends, marafiki wa Arumeru kunikaribisha kwenye tukio lao la kufunga mwaka. Mungu awabariki sana.
Tushukuru wale ambao wameandaa gathering hii, na mimi nimekuwa kiongozi kuanzia 2010, lakini sijawahi kushiriki gathering yoyote ya namna hii. So ni kitu kizuri na tuwapongeze sana waliofikiri na kuandaa jambo hili. Hongereni sana. Lakini yeah, kwa sababu tuna groups mbalimbali za WhatsApp. Mimi mwenyewe nina groups zaidi ya 16 kwenye simu yangu. Sasa na imagine grupu moja likaona kuna umuhimu wa kujiongeza na kufanya gathering kama hii. Kwa hiyo hongereni sana. Mimi binafsi nimefurahi kuwaona watu ambao tuna chat nao, wengine wanatupongeza, wengine wanatubeza, wengine wanatukejeli, lakini we don't care. Ni sehemu ya kazi zetu. So it is indeed a great pleasure meeting all of you, see all of you. Kwa kweli umoja huu, mshikamano huu uendelee.